Mimi naitwa Esther, nilikuja nilikuwa na matatizo mawili. Tatizo la kwanza, nilienda hospitali, nilikuwa napata ganzi miguuni na short, nilikuwa napata mpaka kichwani.
Yaani miguu ilikuwa na ganzi, alafu unasikia na mgongo, na unasikia short mpaka kichwani.
Yes, na mgongo. Yes. Kwa hiyo nikaenda hospitali, mimi kwa akili zangu nilikuwa nahisi labda ni sukari au nikahisi labda matatizo ya figo yamerudi. Kwa hiyo nilipoenda hospitali nilifanya baadhi ya vipimo, nilifanya ultrasound, nikawa nimefanya na vipimo vya figo, nikawa nimefanya vipimo vya sukari.
Yaani ukafanya sukari, ukafanya figo.
Yaani vipimo vyote. Sasa nilipopima nikakuta tu nina uvimbe kwenye kizazi, lakini sukari sina. Nikaambiwa tena figo zako ziko vizuri kabisa. Yaani hazina tatizo kabisa.
Figo hazina tatizo kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Wanaambia hazina shida kabisa. Maana nilipima jinsi ufanyaji wake wa kazi unafanya asilimia ngapi? Kaambia uko vizuri kabisa. Lakini sasa nikasema hichi kinachofanya kwa napata ganzi na mgongo nini? Nikawa nimemuuliza yule daktari. Akaniambia hizo ni pingili za mgongo. Ndio maana kwa zitakuwa zimepinda, ndio maana kwa unapata, yaani kuna mishipa inaguswa, ndio maana kwa unapata ganzi na unakuwa unapata hizo short short.
Unasikia shoti.
Yes. Kwa hapo yeah, nilikuwa napata maumivu sana.
Kwa hiyo ulikuwa unasikia maumivu?
Yaani kama hivi nikikaa muda mrefu napata maumivu, ni ile kunyanyuka, yes, napata maumivu.
Ya mgongo sasa.
Yaani nilikuwa napata maumivu, kuna muda ni makali mpaka kunyanyuka najifikiria.
Yaani makali kunyanyuka unaona shida.
Nakuwa najifikiria au hata nikilala, kwa mfano labda nikikaa kwa muda fulani hivi nikitaka kubadilisha pose. Yaani shida na mtihani. Kwa hiyo sasa nikawa nimetoka hospitali siku ya Jumamosi, nikawa nimekuja hapa siku ya Jumapili. Nikawa nimepita mbele hapo kwa umeniombea.
Niliita watu waje kuombea.
Uliita watu nikawa umetuombea. Sasa mimi uliponiombea, wewe siku ya Jumatatu nimetoka hapa Jumamosi nilikuwa majibu.
Yaani Jumamosi ndio ulipewa majibu hayo.
Jumapili nikaja.
Jumapili kaja kanisani.
Yes.
Jumatatu.
Jumatatu nikaenda Mwenge kufuata hizo supplement. Kwa hiyo nilipofika kule wakaniambia fanya vipimo. Kwa hiyo nikawa nimepimwa tena kipimo Jumapili, Jumatatu nikawaambia sasa nifanyeni vipimo.
Hapo Jumapili tushaomba kanisani.
Nilipofanya vipimo cha ajabu sasa. Nikaambiwa ni pingili za mgongo ziko sawa.
Pengine ziko sawa.
Nilikuwa na uvimbe sentimita zilikuwa ziko kama 4 na point. Nikaambiwa uvimbe umepungua, yaani una sentimita 3. Yaani kutoka 4 na point yaani unaelekea 5, umeshuka mpaka 3.
Jumamosi unaenda hospitali. Una uvimbe una urefu wa 4 point something.
Kama 4 point something.
Jumapili umekuja kanisani. Jumatatu naenda kupima uvimbe una sentimita 3.
3.
Umepungua siku moja.
Siku moja. Mimi mpaka nilishangaa mpaka nikamwambia, nikawa yaani nilishangaa huwezi kupungua kwa siku moja. Yaani huwezi kupungua kwa siku moja sentimita hizo. Yaani kwa siku moja huwezi kupungua.
Na pengine
Yaani pengine ziko sawa. Natoka hospitali nilipotoka pale nilirudi nyumbani nikamwambia, nikawa namwambia kakaangu, nikamwambia hivi unajua mimi nimetoka pale hospitali nilipoambiwa vile yani sisikii kabisa maumivu. Kwa hiyo toka nimerudi pale nikashangaa mbona hii hali imeisha, mpaka nikamwambia huyu labda ni akili yangu jinsi nilivyohisi. Sasa nikawa namuuliza hivi unajua toka nimerudi yaani sikusikia tena yale maumivu, yaani niko normal kabisa.
Mpaka leo.
Yaani mpaka sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu Jumamosi kaenda hospitali, Jumapili kaja hospitali ya Mungu, Jumatatu kaja hospitali nyingine mzima. Hata hizo dawa ulizichukua?
Nilichukua tu baadhi ya dawa nyingine tu nilizokuwa nazitaka, lakini sio kwa sababu ya ile issue ya pilipili kunyooka, hapana.
Unaona shida anayofanya? Haya sasa wewe eti mtu anakaa, analala anaweka mtu, ananing'inia hivyo, pengine zinauma. Umeelewa vizuri? Anakuja tu siku moja hapa madhabahuni, anaondoka mzima.